Hii unaiona ndugu mtazamaji ni keji kwa ajili ya kufuga kuku wa mayai. Pia unaweza kufuga kuku wa nyama broilers, hata chotara, saso, broiler, tani, blo, Malawi na kuku wengine, ambapo utatumia eneo ndogo kwa ajili ya kuweza kuwafuga kuku hawa kupitia mfumo wa kizimba keji. Keji hizi zina faida, hautotumia wafanyakazi wengi ambao watakaosababisha kuja kuhudumia kuku wako kwa gharama kubwa. Cha kwanza, kuku hawa wana uwezo wakahudumiwa na mtu mmoja, kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kuwakagua pamoja na kuwapatia chakula na kutoa kinyesi kilichopo chini ya tray na kwenda kuziweka sehemu husika. Kwa nini utumie keji kutoka Mkulima Smart Initiatives? Cha kwanza, keji kutoka Mkulima Smart Initiatives ni keji zilizotengenezwa na mafundi nguli, mafundi imara, mafundi wazoefu katika tasnia ya ufugaji. Cha pili, ni watu ambao wanazingatia uzalendo, wanazingatia uadilifu na wachapakazi. Ndani ya muda mfupi utakabidhiwa keji zako. Sambamba na hilo, kuna bonus ya kupewa elimu. Utapewa semina ndani ya muda mfupi. Unapokuwa umefuga kuku kwenye vizimba, unafuga kuku wengi kwenye eneo ndogo. Cha pili, kama ukiweka kuku utapunguza changamoto ya kuwaza wapi utakakwenda kutafuta maranda. Hautotumia maranda kama mifumo mingine ya ufugaji inayotumika. Pia utaepukana kabisa na changamoto ya magonjwa, hususan magonjwa mengi yanayosababishwa na mfumo wa upumuaji, CRD, chronic respiratory infections. Magonjwa hayo mengi huwa yanatokana na changamoto ya kinyesi cha kuku, lakini keji zetu hizi zimeundwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kinyesi cha kuku kinashuka eneo husika na kuku wanabakia wakiwa salama. Lakini ukitumia keji hizi kutoka Mkulima Smart Initiatives itakuwa ni suluhu ya kuepukana na changamoto ya pata chronic respiratory infections, yani magonjwa yote ambayo ni sugu yenye kuambatana na kwenda kuharibu mfumo wa upumuaji. Faida nyingine, utarahisisha kabisa namna ya kuhudumia kuku wako. Cha kwanza, hautokuwa na upotevu wa chakula. Chakula kitawekwa, baada ya chakula kuwekwa, kuku watakuja kukila kwa ustaarabu mzuri bila kukidondosha. Mayai yako utakayokuwa unakusanya kutoka kwenye keji hii yatakuwa ni mayai salama, mayai ambayo yatakuwa hayana uchafu wala nyufa, kwa ajili ya kwenda kutotolesha kwenye mashine kama yatakuwa ni mayai ya mbegu au kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Keji hizi zitasababisha uweze kufuga kuku wengi ndani ya eneo ndogo ambalo imekuwa ni changamoto na kero kwa wafugaji wengi. Anakuwa na dhamira ya kufuga kuku wengi, lakini ukienda kuangalia eneo lake linakuwa ni ndogo.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.